Wako mfukoni, kachukue vyombo uoshe. Ukimaliza kuosha vyombo,
Dada hilo nimerudi tena. Bonge la dada.
Kea, kazi yako kuanzia leo ni kupika pamoja na kufagia.
Naam.
Ukimkuta Kea mwambie hala hala namuita.
Kumbe yupo. Yaani mpaka moyo unasikitika. Asema kama kesho hafanyi kazi yoyote.
Chakula bado sijapika, labda uende baadaye uje upite kusikiliza.
Basi poa, haina shida, haina shida, tutaongea baadaye.
Lakini nimesikia unataka kwenda Oman.
Oman?
Vidude.
Ananichekesha. Kuna vidude gani huko ambao vinafanya? Sikiliza, usafi kiboko. Hapa twatoka, lakini tukirudi usafi kila kitu ushafanya.
Lisemwalo lipo na kama halipo linakuja.
Na umbea upo na wausambaza.
Ila haya masuala ya kuosheshwa vyombo, kupika, kufagia, kuchangishwa kuni, hayo bila shaka ya.
Hapo twajua hunyi hiyo mimba. Halafu nikwambie, huyo mtoto aliyomo tumboni huyo ana rangi ya kombati.
Kati yenye hapa nani mume wake?
Kiukweli dokta, sisi ni kaka zake tu. Siku ya kuteleza miti, nyani wote hufa. Nasubiria hiyo miezi 9 ifike utuzale choki Abdala cha mbinguni tu.